Hata uzima, kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema, asiye yahesabu maovu ya watu. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nakiri mimi mdhaifu kabisa, nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu.
22 mwezi wa tatu, siku ya Jumatano, majira ya saa 2 usiku. Ndio maana tuko mahali hapa, tunataka kumweka katika nyumba yake ya milele. Basi tuwe mahali hapa tukitambua moja kwa moja kwamba tendo kuu la leo ni kumushindikiza mzee wetu marehemu Prosper Rwegoshora. Ndio maana tuko mahali hapa, si kwamba tuko hapa kwa ajili ya tukio lingine. Waheshimiwa wageni wafiwa wote mnaoendelea kuingia mahali hapa, karibu. Saa njema na ni muda mzuri wa kupata chakula.
Wewe tulia wewe.
Waheshimiwa, tuendelee kupata zoezi la kupata chakula. Unaweza ukaona kwamba huwezi kusimama upunguze jamu, basi ukawa umekaa ili jamu ipungue, au unaweza kusimama kufanya mazoezi kusudi misuli ikae sawa, maana na kukaa siku nzuri kwa muda mrefu. Basi tumshukuru Mungu kwa tendo jema la leo. Hatuna namna, hatuna namna. Basi mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hatuwezi kukwepa kwa hilo. Nazaliwa, hatima yake tunakufa. Basi hayo yote yalifanyika tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa, basi aliumbwa kuzaliwa na kuishi kidogo, hatima yake na kufa. Ni tendo hilo la Mungu aliliweka hivyo. Tumshukuru kwa yote. Tuendelee kupata chakula, tuendelee kupata chakula. Saa njema ya kupata chakula. Ukienda na ratiba nzuri, basi itapendeza pia. Ukienda na tabia na ratiba nzuri itafurahisha.
Kwa maji hapo.
Twende kwenye zoezi hilo taratibu, Naona bufalo zote mbili zinaenda vizuri. Naona meza zote mbili zinaenda vizuri. Kwa hiyo hakuna ambacho kitaharibika, hakuna ambacho kitaharibika. Mambo yote yatakwenda vizuri, mambo yote yatakwenda vizuri. Naona wahudumu wetu wako sawa pande zote mbili, wahudumu wetu wako sawa pande zote mbili. Kwa hiyo hatuna wasiwasi nao, wamejiandaa kwa uhakika. Chakula tutapata, chakula ni kingi. Ndio maana tumesema kumbe kwamba mtu achague mahali wapi aende apate chakula.
Pilipili unajisevu mwenyewe, wanasema unajikaanga mwenyewe.
Watu hatuna tatizo nao, tuna imani nao, watatushibisha chakula cha kutosha, wanacho chakula cha kutosha, watatushibisha. Kwa hiyo hatuna wasiwasi katika upande huo wa chakula. Karibu wageni wanaoendelea kuingia, ni saa nzuri pata mlo ili tuende na ratiba nzuri. Maana sitapenda ratiba iingiliane, sitapenda ratiba iingiliane, huo itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Maana kinachoendaga kwenye ratiba nzuri hakiharibiki. Kinachoharibika ni kile ambacho hakina mpangilio. Maana utakuwa unaingia katika section. Mwanafamilia anapokuelekeza usibishane naye, wewe fanya utaratibu anavyokuelekeza. Twende upande wa huduma, wako sawa, wanatuhudumia kutokana, tunapata mlo. Baada ya kupata chakula tunakwenda
Poleni sana. Ni masikitiko makubwa sana. Mzee mwenzangu nimecheza naye mpira. Sasa tukaandikwa kitabu. Inaniuma sana. Tuitie Seba. Waje hapa. Tuitie Meki na Seba. Malaki.
Wakati wowote. Sasa twende katika mfumo wa ratiba inavyosema. Tukae mkao kama nilivyowaelekeza tayari.
Poleni sana na msiba. Nichukue nafasi kushukuru kupewa nafasi ya kutoa salamu za rambirambi. Naitwa Moses Yuda Ruvinga, natoka familia ya Mzee Yuda Ruvinga. Kwa kifupi tu, mjane wa marehemu anazaliwa na Mzee Yuda Ruvinga. Pole sana dada. Kwa hiyo tuko hapa kutoa salamu za rambirambi. Si jambo jepesi, ni jambo ambalo ni gumu. Msiba hauzoeleki hata mara moja. Lakini ukweli ambao hauwezi kupingika, leo ni siku ya mwisho ya Mzee Rwegoshora, na hakika ningependa pengine tujaribu tu kueleza yale mambo mazuri tuliyoyafahamu kwa Mzee Rwegoshora, iwe sehemu ya ushuhuda wetu wa alama ambayo Mzee Rwegoshora aliiacha kwa familia ya Mzee Ruvinga. Mzee Ruvinga mwenyewe alishakwenda mbele ya haki, na mimi kama mwenyekiti wa familia nasimama hapa kuwakilisha salamu za rambirambi kwa niaba ya familia. Ndugu waombolezaji, Mzee Prosper Rwegoshora ni shemeji yetu, na mjane ambaye amesimama mbele yenu ni mtoto wa pili wa kuzaliwa kwa familia ya Mzee Yuda kati ya watoto 25 ambao aliwaacha. Na kimsingi kama mtoto wa pili, na mkimwangalia umri wake na wa kwangu, na tosha kuwa mtoto wake pia. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo hiyo Mzee Rwegoshora kwetu alifanyika zaidi ya kuwa shemeji yetu, alikuwa ni mlezi wetu. Kwa hiyo wakati anakuja kumuoa huyu dada, bado watoto wengi wa familia ya Mzee Yuda walikuwa ni wadogo. Naweza nikasema wasimame, wako wengi tu hapa. Naomba kama hamtajali wachache mliopo msimame kwa wakilishi ya hayo, lakini toshe kusema kwamba tunavyoadhimisha leo kifo chake tunamkumbuka kwa hilo. Amekuwa baba mwema na kimsingi ametuachia alama kwenye maisha yetu ya sasa. Lakini tunayo rambirambi yetu kidogo ya familia, mchango kama 1,300,000, lakini tutamkabidhi mama kwa ajili ya faraja. Hakika hatuna kitu kikubwa cha kutoa, lakini itoshe kusema kwamba wanafamilia wanaungana pamoja na waombolezaji wote. Tutaendelea kuwaombea ndugu zetu wafiwa. Tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo. Amin. Asante.
Asante sana. Asante sana pia Ruvinga Family, nakushukuru kwa maneno yako mazuri tu, yametia faraja na amejielezea vizuri, amejielezea vizuri mwanzo mwisho. Sasa basi, yeye alivyoguswa akupenda kusubiria, amepitiliza mpaka akajikuta yuko namba 5 kwa wale walio na ratiba, amejikuta yuko namba 5. Sasa mimi naona nipende tu kusema kwamba twende kiratiba, twende jinsi tulivyopanga. Ambaye yuko tayari kwa salamu za rambirambi amshe mkono aniambie ni nani nimwangalie kwenye ratiba yangu, basi nimuinue. Sasa basi nianze hivi. Watoto wa dada wa marehemu hawajaonekana. Sasa kama wapo ndio nimewapa nafasi ya kwanza kwamba basi kama wapo wanyanyuke. Aha. Basi kama bado kura ya upendo ipo tu, bado hamjasahaulika. Mnyanyuke muje hapa mtoe.
Wa msiba huu. Mimi na wawakilisha ndugu zangu kutoka Karagwe. Marehemu ambaye ni mjomba wangu, mjomba wetu sisi, Watoto kutoka Karagwe, tumeishi naye vizuri, ametuunganisha na ndugu zetu wengine upande wa mama, wajomba zangu wengine Panju wako hapa. Nafikiri yeye ndiye alikuwa kiungo kikubwa kututambulisha, akatusii tushikane, tuendelee kuwatambua wajomba zetu wengine ambao walikuwa katika maeneo mengine, wengine wanaishi Maruku, lakini pia ameweza kutufikisha kule, kutuonyesha Masiro. Masiro aga umarumi ichwe. Nimeongea kidogo lugha labda pengine ambao hawezi kuelewa. Ujombani kwa kikwetu Bukoba huwa tunaambiwa ujombani utaonyeshwa na mama. Bahati mbaya sasa ni mama yetu aliyekuwa amebaki, na ndiye tulikuwa tunategemea sana sana sana. Tukipata tatizo lazima tumuone aweze kutushauri. Kwa kweli nipende kusema ametulea katika malezi mema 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 makubwa baada ya mama yetu kuwa ametangulia mbele yake. Hatuna mengi tu ya kusema, ni majonzi makubwa tulionayo, lakini pia hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anachokipanga sisi binadamu hatuwezi tukapangua. Baada ya kusema hayo, naomba tuendelee na majonzi haya na msiba huu, tuomboleze na Mungu atusimamie katika msiba huu. Asanteni sana.
Basi huyo ni mwakilishi wa watoto wa dada wa marehemu kutoka Karagwe, kutoka katika wilaya ya Karagwe. Tunashukuru kwa nasaha zako hizo, tunashukuru kwa matamshi yako hayo. Basi tunaenda kiratiba. Waheshimiwa wafiwa waombolezaji wote kwa ujumla wake, tunakwenda tena, tukishatoka namba 2 twende namba 3, bandari ya Dar es Salaam, kitengo cha makasha. Naomba niwanyanyue waje hapa nao watoe salamu za rambirambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwanza, naomba nitoe shukrani. Nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa kampuni ya makasha inaitwa kampuni ya TICTS ambayo iko pale Dar es Salaam, kwa niaba ya afisa mtendaji wetu mkuu, management na wafanyakazi wote. Tumetumwa sisi wawakilishi, tuko zaidi ya wawakilishi 6 ambao tumekuja hapa. Sio wote ambao wangeweza kupata nafasi kwa sababu ya kazi zetu, lakini uongozi umesema ni vizuri tuje tushiriki katika msiba huu wa kumpumzisha baba yetu Mzee Prosper Rwegoshora, ambapo sisi kama wafanyakazi wa TICTS, mfanyakazi mwenzetu ambaye ni mtoto wa Mzee Prosper, Bwana Ladislaus, ni kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo tumeondokewa na baba yetu, kwa hiyo tuko hapa kwenye msiba wa baba yetu. Kwa hiyo sisi nimesimama mbele yenu, kwa majina yangu naitwa Donald Talawa, ninawakilisha wenzangu wa kampuni ya TICTS. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa salamu za rambirambi ambazo ni kwa familia yote ya mzee Prosper, mama yetu na wadogo zetu na kaka zetu wote, kwa familia ya Rwegoshora, kaka na dada, ndugu na jamaa wote ambao leo tumekusanyika katika siku ambayo ndio ambayo tunakamilisha safari ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele baba yetu. Kimsingi sisi alama yetu kubwa ambayo labda mzee Rwegoshora atatuachia, kwa kweli tuna kiongozi wetu, sababu kiongozi wetu ndio alama yetu. Jinsi ambavyo msemaji wa familia mmoja amezungumza, jinsi ambavyo mzee alikuwa amewalea na jinsi ambavyo ameongoza familia katika sehemu zake mbalimbali, na sisi tuna alama hiyo. Nadhani Prosper Amin Ladislaus ameachwa kama ndio alama yetu.
Na sisi mzee tutaendelea kumwenzi kupitia Ladislaus, sababu ni kiongozi wetu ambaye anatuweka pamoja. Kwa kweli tunaishi katika uongozi mzuri. Kwa hiyo nadhani sisi tutaendelea kwa alama ambayo mzee alimwachia Ladislaus na wengine, sisi tutaendelea nayo. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana, tulipata nafasi ya mzee Prosper kutuletea Ladislaus kama kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaendelea kumwenzi mpaka leo hii. Kwa hiyo kimsingi tuko hapa zaidi kwa ajili ya kutoa shukrani na jinsi gani tunaendelea kutoa pole kwa familia ya mzee Prosper. Jambo hili la kifo hakuna mtu ambaye analizoea. Kifo ni jambo ambalo hatuwezi kulizoea, lakini tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo linalofanyika tunadhani Mungu ameamua, kwa hiyo Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo na sisi tuendelee kusema baba yetu ataendelea katika safari yake ya milele. Kwa hiyo aendelee, Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumpa faraja katika safari yake hii ya mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunasema kwamba tunaendelea kuwa na familia kwa maombolezo na tutaendelea kushiriki hadi siku ya mpaka msiba utakapomalizika, tuwe pamoja na familia ya mzee Rwegoshora. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana.
Naam. Au huyo ni mwakilishi wa bandari ya Dar es Salaam kama alivyojitangaza au alivyojisema. Basi tumshukuru kwa hilo, kwa nasaha zake, kwa matamshi yake, kwa maneno yako ya faraja. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana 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 sana. Basi umo kwenye ratiba. Tumo ndani ya ratiba. Kama kweli kuna aliyeko tayari. Sasa hapa nauliza, kama kweli kuna aliyeko tayari, anyanyue mkono. Anaponyosha mkono, namuona, namnyanyua, namleta hapa, anatoa salamu za rambirambi. Nisome. Basi kwa ridhaa yenu nitasoma. Tumemaliza tuzo wa dada wa marehemu. Tumemaliza bandari ya Dar es Salaam kitengo cha makasha. Sasa hapa tunapambana na namba 4 inayosema majirani Pugu Dar es Salaam. Tumemaliza tena Ruvinga Family, tunakwenda Jumuiya ya Mtakatifu Katarina, tunakwenda marafiki wa marehemu, tunaingia Engineer General Kami, tunakwenda Sostenes Mtakiawa katika salamu za rambirambi yao, tunakwenda wakwe zetu Safety Family Kibeta, tunakwenda majirani wote, tunakwenda wageni kutoka Karagwe tayari hao wameshamaliza, tunakwenda pia kwa Umoja wa Wanaume Katolika katika kutoka Mwembage, ndio niliorodheshwa hao watu ndio niliorodhesha. Kwa hiyo kama wapo ambao nimesema ambao wako tayari. Asante mama, karibu. Mama, kitengo gani mama? Aha, unaona hapo majirani kutoka Pugu Dar es Salaam, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante mama mfiwa, watoto wa marehemu, ndugu waombolezaji wote, narudia tena tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mama Erika Lijaji, ni mwakilishi wa waamini wa parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Pugu, majirani pamoja na jumuiya ambayo alikuwa anasali baba yetu mpendwa marehemu, jumuiya ya Mtakatifu Clara wa Asizi. Ni ngumu kumwelezea baba yetu, lakini kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yake hapa duniani. Amekuwa ni baraka kubwa kwa watu wengi sana. Kila mmoja ana namna yake ambayo baba yetu Prosper alimgusa. Sisi waamini wa Pugu, baba huyu tulikuwa naye parokiani. Hapo nyuma aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya parokia. Tuna shule pale inaitwa ya Mtakatifu Francisco Asizi. Baba huyu aliweza kushauri mambo mengi sana tangu ile shule haijajengwa mpaka ikajengwa na sasa inaendelea, kwa kuwa alikuwa pia ana taaluma ya ualimu. Baba huyu amepita sehemu nyingi sana katika maisha yetu wanapugu.
Kiimani Mungu aliibariki familia hii, ilikuwa imesimama sana sana kiimani. Alikuwa anashiriki kwenye jumuiya na hata kushawishi wale ambao walikuwa wagumu kina baba kuja kwenye jumuiya. Baba huyu aliweza kuwavuta na kuja kwenye jumuiya. Tuko wengi wana Dar es Salaam kule Pugu, tulitamani kuja wote, lakini ni ngumu kutokana na majukumu na umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Tumekuja wachache, takriban watu 16 kwa ajili ya kuwawakilisha wenzetu. Tunaomba familia ya marehemu mpokee rambirambi na salamu kutoka kwa wanapugu. Nikiwa pia mimi ni katibu wa parokia, wanaparokia wote wanawapa pole. Wanakwaya, mama yetu huyu alikuwa ni mwimba kwaya pale parokiani, nao wanawapa pole sana. Pokeeni salamu hizi kupitia sisi wawakilishi tuliokuja kuwawakilisha. Tulimpenda sana baba yetu Prosper, lakini tunaamini Bwana amempenda zaidi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Mama, asante mama, nasema asante pia kwa maneno yako hayo mazuri ya ushuhuda uliotolea wakati wa uhai wa marehemu kule Dar es Salaam alivyokuwa anaishi kiroho. Asante sana na kushukuru kwa yote. Sasa waheshimiwa wafiwa waombolezaji, tuko sawa katika ratiba. Basi twende namba 6. Namba 6 inaniambia huku Jumuiya Mtakatifu Katarina, kama uko tayari wanyanyuke mkono waje waweze kutoa salamu za rambirambi. Pia kuna marafiki wa marehemu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, mimi ni mwakilishi wa kutoka familia Mzee Semiti Kibeta. Sisi ni wakwe wenu. Ndugu yetu Amfre amemuoa binti yenu hapa, anaitwa Glory. Kwa hiyo tumepata taarifa hizi, zimetugusa sana. Tumeambatana na dada yangu pamoja na shangazi wako pale, kama mjali mnaweza kusimama, shangazi Veronica na mama pale au tumeambatana nao kwa ajili ya msiba huu. Tumeguswa sana, tumekuja kuwapa poleni. Pole sana mama, poleni sana mashemeji zetu. Kwa hiyo kwa kuwa wale wako mbali wametuomba tuwawakilishe, tunawapa pole sana, na mimi sina mengi ya zaidi, ila ni masikitiko makubwa. Asanteni sana.
Asante sana nakushukuru. Asante sana nakushukuru kwa maneno yako hayo mazuri. Asanteni sana. Sasa ni wapi ambako bado sijatenda haki? Kigango cha Mwemage. Uwaka, wawaka, uwaka. Uwaka jamani. Ambaye yuko tayari kwa nafasi hiyo, ambaye ameteuliwa na familia, basi mtoto wa marehemu ndiye atakayetusomea wasifu wa marehemu. Nitamnyanyua aje hapa atusomee wasifu wa marehemu. Tusikilize kwa makini, waheshimiwa waombolezaji, waheshimiwa wafiwa, tuwe makini kwa hilo.
Sherehe ya kumuaga marehemu Prosper Rwegoshora. Wasifu wa marehemu Omulangira Prosper Domitian Kajuna. Tumsifu Yesu Kristo. Utangulizi. Ndugu waombolezaji, Mama Frida Yuda Luvinga, Mama Rwegoshora, watoto, wajukuu na familia nzima ya marehemu Omulangira Prosper Rwegoshora, watumishi wa Mungu, viongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Katarina wa Siena, viongozi mbalimbali, ndugu, jamaa na marafiki, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kichwa cha wasifu huu ni sherehe. Hatusemi hivyo kwa bahati mbaya. Kama familia tunasherekea Mwisho wa maisha ya duniani ya baba yetu, tukichagizwa na maisha ya baba yetu yaliyojaa adili, upendo, staha na heshima kwa watu wote na imani yake thabiti katika dini yake. Amekuwa mfano wa kielelezo kwetu. Tunafurahi kwamba tunamwaga baba yetu ambaye ametuonyesha njia ya utu wema, huruma, mapenzi na usahihi wa imani. Tunafurahi kwa kuwa ametuacha tukiwa tumehitimu. Tunawaomba kwa moyo wa unyenyekevu mshirikiane nasi katika tendo hili la kusherekea maisha ya baba yetu. Maisha ya awali ya baba yetu. Omulangira Prosper Rwegoshora alizaliwa na familia ya marehemu Omulangira Domitian Kajuna na Omumbeija Laurensia Mpanju mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1945 kijijini Kalema Bugabo hapa mkoani Kagera. Alisoma shule ya msingi Kiteba Kashozi na shule ya sekondari ya St. Thomas More, kwa sasa inaitwa Ihungo Sekondari, mkoani Kagera, na kufaulu vizuri masomo ya sayansi, fizikia na hesabu. Baada ya hapo akajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhitimu shahada ya elimu ya sayansi mnamo mwaka 1970. Utumishi wa umma uliotukuka. Mara baada ya kumaliza chuo kikuu alipata kazi ya ualimu na alifundisha shule kadhaa. Alifundisha shule ya sekondari ya Mkwawa Iringa, shule ya sekondari ya kijeshi Navy Kigamboni Dar es Salaam na shule ya sekondari Nganza mkoani Mwanza kati ya mwaka 70 mpaka 77. Aliacha kazi ya ualimu mwaka 78, alihamia rasmi Dar es Salaam na kujiunga na shirika la viwango vya taifa TBS akiwa meneja mdhibiti wa viwango, na alifanya kazi hiyo hadi mwaka 85 alipojiunga na SGS Tanzania akiwa meneja mkaguzi wa viwango hadi mwaka 88. Kati ya mwaka 89 na 2017 Mzee Prosper Rwegoshora amekuwa akifanya kazi ya ukufunzi na ushauri wa biashara na kilimo katika mashirika mbalimbali kama Center of International Business Development Services, International Trade Center, National Foundation for Teaching Entrepreneurship na TechnoServe Tanzania. Mwaka 2018 Mzee Prosper Rwegoshora alipumzika kazi za ajira na ushauri, na mwaka 2019 alirudi hapa kijijini Kalema Bugabo kupumzika nyumbani kwake. Ndoa. Mzee Prosper Rwegoshora alifunga ndoa na Frida Yuda Luvinga na wakabahatika kupata watoto wanne ambao ni Irene Kokubanza, lakini huyu sasa ni marehemu, alifariki mwaka 2010. Gloria Kokushubira ndio huyu ambaye yuko Marekani ameshindwa kuja. Louis Rugachwa na mimi Ladislaus Rugaiganisa. Na pia wamebahatika kupata wajukuu wanne ambao ni Nicola, Nicholas, Godfrey na Gilbert. Kwa bahati mbaya hawa wajukuu wote wameshindwa kuwa pamoja nasi kwa sababu wako wanasoma na wengine wawili wako Marekani. Omulangira Prosper Rwegoshora alikuwa ni mcha Mungu wakati wote, mkarimu, mwenye upendo na upole. Si mwongeaji sana, ila alikuwa mcheshi, mcheshi makini kwa watu aliowazoea. Mzee Prosper alipenda sana familia yake, marafiki na majirani. Tunawashukuru majirani wote wa hapa kijijini mliompokea mzee wetu baada ya kuamua kurudi nyumbani. Tunawashukuru pia jumuiya ya Mtakatifu Katarina na kigango cha Mwemage kwa kuendelea kushirikiana na familia katika huduma za kanisa. Omulangira Prosper Rwegoshora amekuwa ni mtu anayependa kusoma vitabu mbalimbali, machapisho, muda wowote anapopata nafasi. Ulikuwa huwezi kumkuta amekaa bure. Hii ilipelekea hata yeye kuamua kuandika vitabu kadhaa vya kiada na ziada. Katika uhai wake, Omulangira Prosper alifanikiwa kuandika vitabu 8 vya Kiingereza na Kiswahili ambavyo viko katika maduka mbalimbali ya vitabu nchini Tanzania. Na hata hapa nyumbani vipo baadhi ya vitabu. Kwa wanaopenda mnaweza mkatuona mkanunua hivyo vitabu kumuenzi mzee wetu. Kifo chake. Omulangira Prosper Rwegoshora ametutoka ghafla usiku wa tarehe 16 mwezi wa 3 saa 3 usiku. Siku ya kifo chake amefanya shughuli zake za siku kama kawaida. Alikuwa na mazoea ya kushinda shambani hapa kwenye shamba lake aking'olea majani, na jioni anarudi nyumbani akioga, akila, anatoka labda kwenda maeneo ya majirani kuongea na marafiki. Siku hiyo alifanya vivyo hivyo, ila alipofika tu hapo jirani akasema anajisikia kichefuchefu ghafla, na mara akaanguka chini. Majirani walisaidia kumuita daktari na mama nyumbani. Daktari alipofika alimpima na kumkuta shinikizo la damu liko juu sana. Wakati wanafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali ya mkoa aliaga dunia. Tunawashukuru majirani zetu waliojaribu kumsaidia mzee kuokoa uhai wake, daktari aliyekimbilia kumwangalia alipoanguka, majirani waliopeleka mwili hospitali, na wote mlioshiriki nasi hapa nyumbani kuanzia siku ya kwanza mzee alipotutoka hadi leo siku hii ya maziko. Tunawashukuru wote mlioungana nasi hapa leo, mliosafiri toka maeneo mbalimbali, ndugu, marafiki, majirani, ili kuja kumsindikiza mzee Prosper katika safari yake ya mwisho. Hitimisho. Baba yetu tulimpenda, ameondoka katika mwili huu wa nyama, ametutangulia na sisi tutamfuata. Kama familia tumepoteza kiungo muhimu. Hata hivyo bado tunapata faraja pale tunaposoma maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Inasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana litukuzwe.
Asante sana mtoto wa marehemu Mulangira Prosper Rwegoshora, tunakushukuru kwa hiyo wasifu uliotusomea. Nipende tu kusema kwamba hizi dakika mbili zilizobakia naomba nizitoe kwa wale tu ambao hawajapata chakula. Karibu Bwana Sosi, karibu.
Kulingana na huyu mzee wangu Prosper Rwegoshora alivyokuwa karibu na mimi katika michakato yote tangu amekuja hapa kijijini, kwa vyote vile tumeshirikiana sana, tumejaliana sana, tumeliwazana sana, lakini kwa masikitiko makubwa ndani ya tarehe 16 jioni ya tarehe 16 hiyo mzee Rwegoshora alikuja kwangu kunitembelea, ikawa kidogo amejisikia afya yake inakuwa ni mbaya. Kwa mtizamo wangu mimi binafsi, kulingana na nilivyokuwa nimezoea kukaa naye, nilibaini kuona kwamba labda kuna namna anavyoumia. Unajua yeye alikuwa sana ni mpole, ilikuwa umuulize ndio aje kukwambia kitu kinachomsibu kwa mara iliyo nyingi. Hakuwa mwepesi kukueleza, lakini pia mimi nilijaribu sana kumhoji mzee Prosper, mbona kama unajisikia afya yako sio nzuri? Akasema hapana. Ila jambo moja tu ambalo alinieleza, alisema kwa kweli kwa leo najisikia afya yangu sio nzuri. Ikawa nimemuelekeza mahala pa kukaa, akakaa, ikawa anagaragara kiasi kwamba nikaona hata mimi mwenyewe acha niite usaidizi ambao unaweza kunisaidia. Nilifanya hivyo kwa kuwashirikisha madaktari na familia yake, lakini juhudi hizo hazikuweza kufanikisha. Lakini Mwenyezi Mungu hana makosa, siku yake haikosi, ilikuwa imewadia. Kwa hiyo nawapa pole sana wafiwa pamoja na wenyeji wake. Ni mambo hayo hayo tu niliyoyaona kuhusiana na mzee Prosper rafiki yangu. Kristo.
Naam, huyo ndiye alikuwa rafiki yake na marehemu. Kwa kweli tusidanganyane, mimi na mimi ni shuhuda. Yeye alipobadilisha ramani ya kusema kwamba atembee wapi atembee wapi, Mara nyingi alikuwa anakwenda kwa engineer pale juu. Sasa yeye engineer, maki engineer alikuwa akae hapa, anakaa pale peke yake mpweke. Sasa akaenda kwa rafiki yake yule sosi pale chini kilomita kama 2, ni robo kilomita kufika kwake. Basi ndio ameelezea hivyo. Kweli ni rafiki yake, alikuwa rafiki yake wa karibu. Sasa basi tukienenda na ratiba hapa, naona ameshanyanyuka mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Katarina. Kwa vyote vile ni mwanajumuiya wake, huyu marehemu ni mwanajumuiya wake huyu mwenyekiti. Kwa hiyo ana jambo la kutuambia au kuambia wafiwa. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Makubwa sana. Huyu mzee wetu mzee Prosper alikuwa ni mwenzetu katika jumuiya, katika ushauri, upendo, ukarimu, na pale ambapo jumuiya ilikuwa inalegalega alikuwa mstari wa mbele kuchangia kama anavyoweza, pamoja na Mama Louis. Sisi kama wanajumuiya tumempoteza mwanajumuiya ambaye kwa kweli alikuwa ni kipenzi, alikuwa kiunganishi, alikuwa kama ndugu. Na kwa ufupi ametoa kielelezo cha ukarimu na ushirikiano ambao kwa kweli ulikuwa unatukuka. Kwa hiyo machache tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa vile ameshtuka ghafla. Tumempoteza mzee wetu ambaye alikuwa ni mshauri, alikuwa muhimili na msingi wa jumuiya. Tunaendelea kutoa pole kwa wanafamilia na wale ambao wametoa mchango wao wa hali na mali kuweza kuokoa roho yake, lakini Mwenyezi Mungu akawa ameamua jinsi alivyoamua kwa uwezo wake. Tunashukuru sana na tunaomba familia ambayo imebaki endelee kutoa mshikamano kwenye jumuiya yetu, tuwe pamoja kama tulivyokuwa na marehemu, kusudi jumuiya yetu endelee kuimarika, iwe na umoja na upendo na mshikamano kama tulivyokuwa naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, naam. Huyo ni mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Katarina. Huyo ni mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Katarina. Tunakushukuru Mheshimiwa mwenyekiti kwa maongezi yako hayo. Basi niombe kumuona mwakilishi wa majirani. Huyu ni mpendo jirani wake kabisa kabisa, si mwingine wa kusema kwamba kilomita 1 2, wa hapa pa umu mwake. Kwa hiyo wanamteka na kukaribisha hapa uje utoe maneno mawili matatu. Maana wewe ndio ulikuwa rafiki yake na jirani wake wa karibu. Twende namba 11. Huu umoja wa wanaume Katoliki kutoka Mwemage Uwaka, Bwana Leonard Kaganda, ndio umeniomba kwenye ratiba yangu nikuweke. Sasa uko wapi? Naomba uje utupe. Basi kama umo kwenye ukumbi huu hapo nafasi uje. Kama uko nyumbani unajiandaa, basi nafasi yako bado tunaizingatia. Basi waheshimiwa wafiwa wote, baada ya kuwa kwenye kitengo hicho cha salamu za rambirambi na mwenyekiti wa umoja wa wanawake wanaume, sasa basi twende hapa, basi twende kupata neno la familia. Yule aliyeandaliwa kutoa neno la familia, basi naomba nimnyanyue aje hapa atupe neno, atuambie tukiwa ndani ya matanga tunaanua lini, yani okushora kwa waya okushora. Pia Luvinga family naye ataelezea. Naomba mwenye neno la familia aliyeandaliwa aje hapa meza kuu. Yuko mgongoni mwangu, karibu. Yuko mgongoni.
Napenda kuwashukuru wote waliotoka sehemu mbalimbali, hasa Luvinga kuja kumstiri Mama Louis. Mama Louis, pole sana, lakini ndugu zako wamekuja, wameonyesha ushirikiano, wameonyesha undugu, tunawashukuru sana. Na waliobaki ni ndugu na jamaa. Sisi tumekuja toka Maruku kwao na mama yake Prosper. Kwa hiyo tumekuja na baba zake Prosper, mama zake Prosper. Wanyanyuke, naomba wajomba Wote marafiki, ndugu, jamaa wote waliotusindikiza toka Maruku wasimame jamani, tuonyeshe ushirikiano tuliokuja nao. Naona tuko wengi sana. Naomba mkae. Sisi Prosper, hasa mimi, Prosper amenilea, amenifundisha. Hapa nilipo, Kiingereza nachoweza kusema, Kiswahili, hata Kihaya amenifundisha Prosper Rwegoshora. Namshukuru sana marehemu maskini. Mama Lui amenilea mimi nikitoka mwaka 70. Mama Lui amenilea, namshukuru sana. Mama Lui, asante sana. Kabla hajazaa mtoto hata mmoja, Mama Lui alikuwa mama yangu. Kwa hiyo Prosper alikuwa rafiki yangu. Alipoamua kuja huku kurudi nyumbani, alinishauri, mimi nataka kurudi nyumbani. Nikamwambia njoo, tupo. Prosper hakusita. Mama Lui sio Muhaya, lakini ameamua kumsindikiza mumewe. Wamekuja, tumekaa wote, wametengeneza familia hapa. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Kina Luvinga, mlizaa mke mwema, amekuwa mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu kwa yote. Tunakushukuru sana mama. Mambo mengine walishaongea ndugu zangu waliotangulia. Mimi nashukuru wote waliokuja, siwezi kuendelea kusema kitu. Nashukuru sana, asanteni sana. Kuhusu kuvunja matanga, kwa sababu msiba umetokea zamani kidogo, wiki iliyopita tumekaa sana, watu wamechoka na watu wametoka mbali. Tunaomba tuvunje matanga kesho. Kesho Jumanne tutakuwa tunavunja matanga na watu wote watarudi majumbani kwao. Itabaki tutakaobaki Tanga, ndugu wanasema tutavunja tutakapokuwa tumejaliwa. Asanteni sana.
Naam, waheshimiwa wafiwa wote waombolezaji, hiyo hali huwezi kuikwepa. Kama kweli unaguswa na yule unayemtamkia neno, lazima ujikute umeshaingia katika jiografia hiyo. Mheshimiwa mzee pale alitupa neno la familia, umeona kigafula ameanza vizuri tu. Luvinga, naomba aendelee kidogo, naye ana neno la kuendelea pale. Karibu.
Nashukuru. Samahani kidogo, labda jambo nitakalozungumza ni jambo la kimila kidogo na ni utaratibu kimsingi. Utaniwia radhi, pengine ilikuwa lizungumze mwishoni, lakini sababu nipewa nafasi ya kusema niseme, lakini mnaweza mkatupa utaratibu baadaye au mtakavyoona inafaa. Nimesimama hapa nikiwa namwakilisha marehemu Mzee Yuda ambaye ni baba wa mama mjane. Kimsingi kimila, leo imetokea bahati mbaya, shemeji yetu, mume wa dada yetu hayupo. Kwa tafsiri ambapo tulipewa chombo chema tukishike na tukitunze. Bahati mbaya chombo hiki kimetuponyoka, hatunacho tena. Sasa dada yetu amebaki hana chombo tena cha kutunza, hana mtu wa kumlea. Naamini kwa busara familia ya Rwegoshora na ndugu waliobaki, tungeomba na tutaomba, pengine mtatupa utaratibu tunafanyaje tuweze kupata maelekezo nini kimefanyika, kwa sababu tunaona tunawiwa.
Wamebaki watupu, ili tuweze kusaidiana jinsi ya kujua tunakwenda wapi. Naomba kuwasilisha.
Aha, hilo umelisikia? Limewaingia? Asante sana. Kama limeingia basi tuliacha hivyo hivyo, kamati ya ndani ya familia wataliweka sawa. Wataliweka sawa jinsi alivyolielezea pale mama aweje, akaekaeje, wataliona jinsi ya kuliframe. Wanasema ili alilali, ili leo napata jibu linasemekana hapa hapa, napata jibu hapa hapa. Kwa hiyo basi mwenye kulisemea, mwenye kulijubia, mwenye kulipanua ajitokeze. Aha, bado mzee wangu namnyanyua, anaitolea maelezo pia.
Mtu aferwa kumshaija afanyineka akasigo mkazi abawene bagira bati twamtwara, ndiyo maana yake hiyo. Sasa sisi, mimi namchukua Mama Lui kama mke, kama ametuzalia mama watoto wetu, tunakaa naye hapa, amchukui, sisi tutasimamia. Sio namchukua kama, sio kumrithi. Mimi namchukua kama mama yangu, shemeji yangu, basi. Basi sio kurithi mama.
Linatakika ikae sawa. Ukiangalia jiografia ya marehemu, ya makazi yake na wanaoishi mule kwenye makazi, kwenye mji wake marehemu, ndio maana swali linajitokeza. Kama mjagundua hiyo siri, ndio maana swali linajitokeza hivyo kwamba watuambie anakaakaaje, vipi anaishishije baada ya kuondokewa na msingi wake. Aha, ndio jibu linakuja kwamba ajisikie salama, wala asitishike wala asiyumbike, atakuwa salama, lakini hakuna mrithi. Yeye atakayekaa naye atakaa naye kwa msingi ya kwamba ni mama yake, mzazi mwenzake. Kwa hiyo hawezi kubadilisha mfumo wa aina yote yule. Kwa hiyo wale wa kwao waondokewe na wasiwasi ya kwamba wamemwachaje, yatakuwaje. Kwa hiyo yuko maisha salama, maisha yanaendelea. Lakini naona bado anataka kukazia pale yule wa kwao yule. Ngoja nimpe akazie. Karibu.
Familia hii ya Mzee Prosper ni sehemu ya familia yangu. Mimi na Ladislaus Prosper tunafanya kazi ofisi moja. Ni kijana yuko, tunafanya naye kazi vizuri, ni rafiki yangu sana sana. Alipopata tatizo hili tulipata taarifa, tulihuzunika wote, na ndio maana tumekuja. Nimesikia mkiongea kwao na mama na kwa hao watani zangu. Sasa mimi nasimama kama mtani, nasema huu mji ni wangu na huu mji utakuwa salama chini ya usimamizi wangu. Asanteni sana.
Jamani, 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 jamani. Mnaona hapo? Mtu yoyote asifurukute. Mtu yoyote asitingishe mabega. Kwa Bwana Masana, Masana yeye amejisimamia. Anasema mimi niko sawa kwa viwango vyote vile. Yuko sawa. Sasa huyo ni kanda maalum ya Musoma huyo. Mtu yoyote ile asinyanyue mabawa kwa kanda maalum ya Musoma, atakuwa amefika pale kikomo, atakuwa ameingia 18. Kama kweli kuna mtu ambaye nimemsahau katika kitengo hicho, naomba anyanyue mkono niweze kumrekodi ili tu tuame hapo, maana muda ndivyo unavyokwenda.
Sasa hivi ni saa 8 dakika 22, 21 hivi, kwa hali ya kwamba tunaweza kumpata hata mwendesha ibada na mazishi wakati wowote. Sasa kama kuna mtu ambaye yuko tayari, amshe mkono, mnyanyue, aje atoe salamu za rambirambi kwa wafiwa, hususani mwenyekiti wa wanaume wa Waka Katoliki kigango cha Mwemage. Sijamuona huyo mwenyekiti wa Waka kigango cha Mwemage, na ndiye ameniomba nimuweke kwenye programu ya ratiba ya leo, au bado kidogo kuna umbali, lakini amenipigia simu asubuhi akiniambia kwamba anakuja, iwe sivyo atakuja kumsindikiza marehemu rafiki yake. Sasa waheshimiwa wafiwa, waheshimiwa waombolezaji, kwenye kitengo cha chakula wakaenda kwenye ofisi yao, tukawa katika hali nyingine. Kama kweli hakuna anayehitaji kura, basi una la kusema bado yupo tu. Basi mtaalamu wa kitengo hicho anasema wenyewe wako sawa, watavumilia tu, wawepo hapo kwenye nafasi yao. Inaweza kujitokeza mtu anataka kuja kura, basi watamhudumia. Wacha wawepo, waendelee kuwepo, ndio tunaweza kuwa tunaendelea kwenye ratiba yetu. Ngoja nirejee kwenye kamati ya ndani ya maandalizi ya mazishi wanibadilishie maneno mawili matatu. Waheshimiwa wafiwa, sasa tuko hivi. Naomba twende kwenye ratiba yetu, ratiba namba 1. Twende kwa maana ya kwamba akishakuja yeye mwenyewe padri huyo atakuja anaingia kwenye kitengo cha ibada ya mazishi. Aha. Akishaingia huko akute sisi huku tumeshamaliza kushuhudia mwili wa marehemu, ndio anaanza kuchomekea ili kusudi lipite au lisipite, basi namna basi wakati tunasubiria hilo, basi mwenyekiti wa umoja wa wanaume wa Wakatoliki kigango cha Mwemage, karibu karibu utupe rambirambi za salamu za rambirambi. Karibu karibu, upita hapo, upita hapo, upita hapo, upita hapo, karibu.
Wapendwa wa Kristo, tumaini letu, Mheshimiwa MC, nitatoa rambirambi zetu kwa mama mjane kwa niaba ya familia. Karibu mama.
Huyo ni mwenyekiti anatoa salamu za rambirambi kwa mama mfiwa. Ndio huyo tulikuwa tunamsubiria, kumbe alikuwa anajipanga sawa sawa. Ndio huyo anakuja tayari, ameshatoa rambirambi zake kwa mama mfiwa. Tunakushukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Katoliki kigango cha Mwemage, tunakushukuru sana, asante sana, asante sana. Pia tuendelee kuvuta subira, tumo katika saa nzuri, hatujawa nje mno, hatujawa nje mno. Ni saa 8 karibu za kuja kufika na nusu. Kwa hiyo tukae tukisubiria tendo lingine ambalo liko nje ya uwezo wetu, ambalo litakuwa ni la Padri mwendesha ibada ya mazishi. Sijajua Mheshimiwa Mwenyekiti wa kigango cha Mwemage mawasiliano yakoje kwa wanakwaya wa kigango cha Mwemage, nafasi yao ya kukaa ni hapa mbele ambako anapita mwenyekiti.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea ndugu yetu Prosper Rwegoshora aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Taimba wimbo Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Prosper Rwegoshora. Tunakuomba pia watazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani.
Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuandamane kwa amani kwa ajili ya ibada ya misa. Alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu. Tusikilize neno la Mungu. Keti.
Somo la toka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Siku hizi si mratibishaji mkuu ni nani? Kama haipo wewe si ni kanali bwana.
Ndio.
Nataka wote wanaoongea huko nyuma waache. Umakini mkubwa sana, kwa sababu ndio heshima ya mwisho nasema tunaweza tukampa ndugu yetu ambaye tumeishi naye kama tulivyokusanyika hivi. Kwanza tunaheshimu ile ibada inayotuongoza kama ambavyo mmefanya, nashukuru, ila wachache nadhani walikuwa hawajajua mipaka ya majukumu yao. Walioko huko nyuma nadhani wameshaweka sawa. Tunaweza tukaendelea. Siku ya mazishi au tuseme wakati wa msiba ni kipindi cha tafakari ya maisha kwa sisi tunaobaki. Ndio maana wote, hata ninyi mnaochukua kumbukumbu, mfanye hivyo kwa moyo wa ibada. Yaani nikishaanza kuhubiri mlipaswa kuwa mmeshajiseti hapo, yani neno la Mungu ili sasa ukianza kuzunguka hivyo watu wanaoangalia nia tulioiweka, tunakumbushwa tusiwe na chochote cha kututengua. Ndio maana tumeelekezwa hata simu zetu tuzizime Au tuziweke katika hali ambayo haitamsumbua jirani na wewe mwenyewe, pamoja na hayo makando kando mengine, kwa sababu nia yetu leo ni kumuombea baba yetu kama kanisa. Ninaposema kanisa, kanisa ni mkusanyiko wa watu wa imani wakimuomba Mungu, kuongea na Mungu wao. Sasa maongezi yetu na Mungu wetu yanamuhusu Ta Prosper Rwegoshora ambaye Mwenyezi Mungu amemuita. Tunamtetea, tunamwombea kwa Mungu na tunawaombea hata aliowaacha ili wapokee msiba huu kwa imani, wawe na uvumilivu. Sisi tunakaa kwa nafasi ya baba tukiwapa na kuwatia moyo, ndio lengo letu, lakini pia kumpa heshima anayostahili katika hii sherehe yake ya mwisho. Basi baada ya kusema hayo, neno la Mungu tumelisikia. Somo la kwanza na Injili takatifu. Wale ambao si wataalamu wa Biblia, barua za Mtakatifu Paulo alizokuwa anawaandikia makanisa tofauti tofauti aliyokuwa ameanzisha zilikuwa na lengo kulingana na taarifa alizokuwa anazipata akiwa huko alikokuwa, kwa sababu alikuwa anawaweka sawa na watie imani, anaenda sehemu nyingine. Sasa alikuwa anapata taarifa mbalimbali huko ulikotoka, wako wanarumbana, oh, wanasema sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Kefa, sisi ni wa nani. Basi anawaandikia barua. Wathesalonike hawa huko nyuma alikuwa ameshawaambia kwamba Bwana atarudi, atakuja mara ya pili, na anakuja kwa kweli, hatujui siku wala saa. Basi tujiandae, tujiandae. Basi sasa watu wakawa wanafikiri kwamba kama anakuja basi hatuhitaji kufanya kazi. Wengine wakaacha kufanya kazi. Sasa mtu anafikiria nikilima miogo yangu halafu akaja kesho, kwa sababu tujui siku wala saa, sijavuna, sijafanyaje, wakaacha kufanya kazi, wanasubiri Yesu aje waende naye wapi? Mbinguni. Alipopata habari akasema, watu hawakunielewa. Na akawaandikia ile barua, akawaambia sehemu ile, asema asiyefanya kazi asile, na kadhalika na kadhalika. Sasa wale ambao walikuwa wanafariki kabla Yesu hajaja, Wathesalonike walikuwa wanawahurumia sana, wanasema watu wamepotea kwa sababu wameondoka kabla hajafanyaje, hajaja. Sasa ndo anawaandikia hii sehemu ambayo tumesikia, anasema msihuzunike kwa hawa ndugu wanaotutangulia, kwa sababu hakika kwa vyovyote vile hatutawatangulia mbinguni. Kwa sababu ile siku ikija, anapokuja Yesu sasa ile tuliyoingojea, atawafufua hawa kwanza, alafu baadaye ndo na sisi tutanyakuliwa kwenda kuungana nao. Baba kumumanya nyemwanyire kidogo, hakuwa muongeaji sana. Kwa hiyo nisingependa siku yake hii kupiga piga maneno mengi. Tunamwenzi. Lakini ukimya wake ilikuwa shule. Nitaongelea baadaye. Basi wapendwa, baba huyu ametutangulia. Tunaumia kama binadamu kwa sababu wengine kama mama hapa ni mume wake ametoka, wengine ni baba, wengine ni mwanajumuiya, ni jirani, mwingine ni mwalimu wetu, wengine rafiki yetu. Hivyo hivyo ndio maana tunasikitika, na kwa kweli tuna sababu za kufanyaje, za kusikitika. Na kusikitika kwetu ni sehemu ya sala, kwa sababu tukifika hapa tunashangilia, tunafurahi, tuna nini, kama vile hakuna kilichotokea. Ni ishara kwamba labda baba yetu huyo alikuwa tishio kwenye maisha yetu. Kwa watu batakugaya, yani unajikaza lakini unaumia. Huo ni unafiki kimsingi. Ukiumia lia, kama inawezekana lia kabisa. Nasikia wanaume wengine wanapigwa ni familia zao. Mtu amechubuka fanyaje? Unaweza asubuhi anasema nianguka na baisikeli. Asema bwana, mke wangu bwana yule hatari. Unaweza ukalia watu wakuhurumie. Lakini hiyo inategemea mtu umeguswa kiasi gani. Kulia sio huruka ya mwanaume kwa maana hiyo. Kulia yani ile ni hata mvulana ukipigwa akalia unasema wewe yelizanka baisiki. Ni misemo ambayo kimsingi haijengi, kwa sababu msichana akisikia hiyo Anafikiri sisi ni wakulialia tu hata kama hakuna sababu. Ndio maana ukuta kina mama wakati mwingine wanalia bila sababu. Akijieleza kidogo ukaonekana hukumuelewa, analia. Ili basi machozi yawe tiketi ya huruma na sababu. Wakati mwingine wanaume wana mama akilia sio lazima uchukue hatua. Unaweza akalia ukajifanya ukuona. Wakati mwingine nyinyi akina mama mjikaze. Sasa hivi mnaona mnapata fursa. Sasa rais ni mwanamke. Akisimama pale anatubia akaanza kulia sasa. Tunafanyaje taifa zima? Ya kulialia ni kwa sababu mazingira na utamaduni ulikuwa tegemezi tegemezi sana huko nyuma. Sasa mtu ni kiongozi wa nchi. Ukilia hapa ni mrongo hapa au ni wapi? Unamwaibisha rais kule Ikulu. Yanatija. Kwa sababu Yesu mwenyewe alipokuta wanalia pale kwenye msiba wa Lazaro, na yeye mwenyewe alilia machozi, mwanaume mzima tena Yesu Kristo. Alilia machozi kwa sababu machozi yale yalikuwa na tija. Ulie kama kuna sababu ya kulia, lakini sababu za kutafuta tafuta ili upewe nguo ya sikukuu, hiyo wakati mwingine Pambana, mnaweza. Sawa? Hata mama nilipofika nimemkuta yuko anaelekeza elekeza. Nimefurahia hiyo hali kwa sababu alishalia na sasa aliponiona akataka kulia tena, nikasema ogume. Naona sio kama amenielewa mama, ogume. Naona. Lakini basi machozi, sikitiko linakuja kibinadamu na linakuwa na maana kubwa sana pale ambapo chozi lako litavuta huruma ya Mungu. Lisiwe chozi la uongo, la uongo ile ya ochule noreba. Kuna mmoja alifiwa na mume wake, lakini alikuwa na omugenda. Sasa omugenda kama mtumia ka message, wewe bwana, mimi usiwe na wasiwasi, nitaanza kukutunza tangu leo. Wewe wakati unaomboleza uende kwenye mkahawa fulani Mbuni huko, nimekuwekea kitu fulani. Sio uteza. Sasa mama akaanzia hapo kama hapa, ya ninkuiga tarwe koshora, ninkuiga. Ninkuiga kabano urura mwani ogu.